Na iana. Dada kutembea na kaka sawa. Na familia yao inajua, mama anajua, mjomba anajua kama binamu anatembea na dada yake.
Leo tena sisi tugeuke kuku kulalana wenyewe kwa wenyewe.
Lakini kweli mtu unaweza ukavumilia, hata wewe tuongee kama mwanaume, wewe mwanaume mwenzangu mjomba, hata unaweza ukavumilia, lakini jamani mke anauma. Mimi nimetoa pesa mjomba, nimeoa.
Sasa wewe baki na ujinga wako na dunia nzima wajinga kama wewe, wewe ndio uwaitishe na naomba wakupe uongozi.
Mimi sasa hivi nimefika naishi kama mnyama. Nakaa polini tu, nashinda huku mapolini, haya ndo makazi yangu. Hivyo nitaishi hivi mpaka lini?
Nasema hivi, kuna majambo haya mawili. Sawa?
Ndio.
Nikukate na panga kama ulivyomkata yule mkeo.
Mama, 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 tuumizana ujue. Mimi niende cha kwangu. Alafu ile nyumba haitunihusu ya kwenu nyinyi na kile kigari hakitunihusu cha kwenu nyinyi. Alafu mimi niacheni kama nilivyo.
Kutoka ndani na mkwata mimi na ajabu naye, mkwata mimi si kaka yangu. Umenikuta nafanya jambo la ajabu, jambo gani uliona la ajabu mpaka ufike hatua kunipasua kama hivi?
Kile kibanda bale chako pale anachokufikiria fikiria shemeji yako, mimi leo nakwenda kukipiga moto.
Hakikisheni mnaenda kuandikishana serikalini. Na ukishaandikishana kuwa na ushahidi wa kutosha, ili mwisho wa siku huyu aje alambe wembe anaotaka kuulamba.
Hauna kazi kusema basi nitapata pesa leo au kesho nitajenga. Pesa yenyewe unategemea uuze ile nyumba upate pesa mtengenezee mazingira mdogo wako.
Sasa kama leo tutauza ile nyumba, sisi tutakwenda kukaa wapi?
Kamshawishi kakaangu aje kijijini kwanza maisha, kumbe maisha yenyewe ndo haya. Yaani yule mwanamke katili.
Unamkuta kabisa mkeo ambaye umemuoa anatoka na watu wengine ndani eh?
Wewe unaniambia mimi nikakae kwa shemeji. Hapa tunakaa mbali mbali kwenye kibanda changu tu aniamini. Leo nikakae kwenye nyumba yake alojenga yeye. Shataniua mimi huyu.
Kaka, pesa zinatafutwa ila uhai wa mtu hautafutwi. Unajisikiaje mimi labda siku ukirudi pale ukinikuta maiti?
Kwa sababu pale unapendwa kipindi una kitu. Utaenda pale utajenga, utaandaa mashamba, utaandaa mambo mengi sana. Mwisho wa picha utapigwa chini, utaacha mali, utaondoka wewe kama ulivyokuja.